Sana mzee wangu. Muda mrefu.
Na mimi nilikaa nikaona mwanangu sasa aje anione Devota.
Eh. Ah, kwani ulinimisi?
Ni kweli
Mbona kuniandikia barua?
ndiyo mama, muda umefika mwanangu, nikaona nimwandike barua aje anione.
Eh, baba. Ah, hey, nimefurahi baba. Unajua kufurahi? Yaani nimefurahi nakwambia, nilivyoona tu ile barua, nikamwambia mume wangu nipe ruhusa haraka iwezekanavyo.
Sawa sawa. Asante sana, asante sana.
Eh, ilibidi tuje wote sema wa kilimo.
Yere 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 yere.
Wewe kabisa.
Naongea naye tu mara moja hapa, unajua si nilikuwa na hamu bwana.
Nawaona wenyewe mmetulia hapa.
Hakuna shida.
Sasa mzee umefurahi mwenyewe.
Hakuna shida.
Leo zamu yangu kudeka.
Mwenzangu.
Karibu.
Sasa kwa jinsi huyu mzee jinsi alivyo, kwa sababu wewe umefika hapa, nyota yangu yote ishamia kwako. Nataka mimi na wewe ndo tukae tuongee. Njoo mara moja. Sasa mzee nini na wewe?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mapunda. Huyu mwanangu mimi siku nyingi sijamuona. Wito huu wangu mimi. Ngoja niongee naye. Alafu na wewe utakaa utaongea naye. Shaka iko wapi?
Kwa hiyo nyota yangu mimi leo imeibiwa.
Zamu kwa zamu.
Mapunda.
Ngoja nimalizane na yeye baadaye.
Ni kweli.
Mimi leo nipo.
Nakusubiri.
Nipo.
Nakusubiri.
Nipo.
Utaongea naye?
Wewe utampiga porojo huyu mpaka haya.
Hakuna. Utaongea naye.
Haya, nakusubiria wewe.
Usijali.
Sawa?
Tena na zawadi zako.
Wewe tena.
Kabisa.
Unayazua.
Poa. Ah, kia Mungu alinimisi.
Unaona sasa zile vurugu. Yule ndio ukorofi wake. Siku moja aliniita, oh, kwa nini umemwandikia barua Devota? Ile mimi kama kuna matatizo si ungenani mimi. Unaona vurugu hizo.
Ajui mwenzake nilivyoona hiyo barua nilifurahi hatari.
Na mimi siku nyingi mwanangu, Chaudele. Mtoto wa kwanza ana hamu yake bwana.
Nakubali.
Chaudele.
Ndio nimekuja mwanao, nipo.
Karibu sana. Umenikota babako. Hakuna shida. Karibu sana Devota.
Asante baba.
Asante sana.
Nipo.
Hivi kwa nini baba amemuita Devota pale nyumbani na amemwambia akifika lazima atimize hiyo ahadi? Ni ahadi gani hiyo ambayo mimi sipaswi kuijua? Na Devota atakuwa salama kweli? Sasa napata maana ya maneno ya wahenga. Hakuna haja ya wingi ikiwa na umoja wenye nguvu. Lazima nimsaidie Devota.
Unacheka nini? Eh?
Sasa mimi hapo naona hakuna cha ajabu.
Ndugu yangu amepata matatizo anacheka, amelala ndani anajikuta yuko nje. Wewe kwako unalichukulia jepesi mzee wangu?
Sisi huko kwenye mazingira nyumba yake.
Ah.
Tatizo nini Mapunda?
Baba, huo ushirikina ambao unaenda nao, huo uchawi ambao wewe kila siku ambao nakwambia hutaki kunielewa mzee wangu. Siku litakupata la kukupata, hautoweza kumpata kuweza kulia naye hilo swala.
Mbona unafika mbali?
Nafika mbali vipi mzee wangu? Kila siku nazungumza na wewe, kila siku nakueleza, lakini hutaki kunielewa. Ushirikina utakusaidia nini wewe?
Unamaanisha nini baba?
Baba yako mchawi, baba yako kigagula, nimeongea naye sana mimi hanielewi, labda uongee naye wewe ndo anaweza kukuelewa.
Baba.
Mapunda.
Baba. Mungu wangu. Baba. Ina maana unajihusisha na imani za kishirikina? Baba wewe ni mchawi.
Mwanangu.
Oh, Mungu wangu.
Hapana. Kalopoka kakako. Mimi siwezi kufanya kazi ya uchawi. Wenyewe wawili tu jamani.
Unataka kututia aibu? Umekosa nini babangu? Unakula, unavaa, watoto wako tupo baba. Kipi kilichokufanya uingie katika mambo ya uchawi? Hata siamini. Siamini.
Mzee Kibaya, nadhani ulikuwa unalia kama mtoto, sababu wewe ni mzee wangu, nimekuonea huruma na kuamua kubadilisha masharti kwa sababu mizimu imekuagiza. Lakini nakuwa kama sikuelewelewi.
Unajua mkuu, leo limetokea tukio hapa, mtoto wangu yule wa kike imetokea kalala hapo nje. Hilo la kwanza. Lakini la pili, unajua mkuu, yule ni mtoto wangu wa kike, tena mtoto wangu wa kwanza. Itakuwa sio jambo rahisi kama unavyofikiria mkuu, kuhusu maagizo yako. Nipe mwelekeo.
Mzee Kibaya, Mzee Kibaya, wewe ni mzee ambaye nakuheshimu sana. Wewe kila sharti tunalopewa kwako wewe ni gumu. Kila sharti kwako wewe ni gumu. Sasa sharti gani kwako litakuwa rahisi? Eh? Sharti gani kwako litakuwa rahisi? Sikia nikueleze mzee. Kama mwanzo nilivyokueleza, wewe kufa huwezi kufa. Katika adhabu ninazokupa kufa ufi, ila cha moto lazima ukione. Na kurudishia donda lako lile. Nakupa mguu wa pili pamoja na kwenye mashavu yako yote mawili haya. Sasa wewe endelea kuwasikiliza tu watoto wako. Wewe kila sharti kwako unapewa ni gumu. Kila sharti kwako wewe ni gumu. Sharti gani litakuwa ni rahisi? Alafu fahamu fika kwamba mambo sio napanga mimi. Haya ni masharti ya mizimu yetu. Na wewe unafahamu hilo. Kwa hiyo sijaja hapa kujadiliana na wewe wala kukubembeleza. Mimi naondoka. Lakini fanya hichi kitu kabla binti yako hajaondoka na kurudi huko anapoishi. Hakuna lakini. Mimi naondoka, fanya hivyo kama nilivyokuelekeza.
Kitu gani kinakuuliza mama? Unaondoka sasa inakuwaje sasa unaondoka vipi?
Niache nene.
Naomba.
Na nakuahidi sitokanyaga hapo nyumbani kwako.
Sasa unaondoka nyumbani kwako kivipi mwanangu? Kwani unakimbilia kuondoka mjini?
Baba, siwezi kuishi na wewe hapa.
Nipishe niende kwa mume wangu. Baba unatudhalilisha. Na nakuahidi sitokanyaga katika hii nyumba yako tena na tena. Nipishe niondoke nyumbani kwangu.
Hapana mama, naomba nisikilize, naomba nisikilize babako. Unajua mimi maisha yangu ukitoka wewe yatakuwa mashakani, nitakuwa sina amani.
Kuondoka kwangu mimi na maisha yako kwa mashakani vinahusiana nini? Vinahusiana nini?
Devota, kuna jambo moja ndio maana nimekuita hapa, naomba unisaidie mwanangu. Unajua usiponisaidia hiyo baba yako naweza nikatoweka katika dunia hii, naweza nikafa, nitakuwa na mashaka mashaka katika maisha yangu.
Nikusaidie nini? Nikusaidie nini?
Mwanangu, mama, naomba wewe na mimi tufanye mapenzi. Mama, manake sivyo mimi naweza nikavurugwa mwanangu.
Baba. Baba.
Na
Baba unachanganyikiwa.
hapana, na akili timamu kabisa.
Baba umevurugwa. Baba mimi nifanye mapenzi na wewe baba.
Devota, nakupenda sana.
Nipishe niondoke. Una akili au ndio uchawi wako unakuzuru? Nipishe niondoke nyumbani.
Unajua mimi hapa nilipo naumwa, na nimewaza, nimeona bora nikwambie tu, wewe ni mwanangu, alafu ni mtoto wa kike mwenzangu. Naweza nikakuficha kesho na kesho kutwa ukanikuta umauti, ukashangaa mama ilikuwa kuwaje. Lakini natakiwa tu nikwambie mwanangu, mimi naumwa na anaoniua mwanangu babako.
Unasema mama
Ndio hivyo ninavyokuambia.
atakuwa baba kivipi sasa? Swala la wewe kuumwa mimi najua unaumwa, lakini unasemaje kwamba atakuwa baba? Hebu niweke wazi kwanza, nieleweshe vizuri nipate kuelewa.
Ndio hivyo ninavyokuambia, baba yako mimi ndo atakaoniua, kwa sababu baba yako yupo kwenye mambo ya ushirikina. Ni mshirikina babako, ni mchawi mwanangu.
Asemaje mama? Unamaanisha baba mchawi?
Ndio hivyo ninavyokuambia mwanangu.
Mimi siamini bwana. Hapana.
Baba yako ni mchawi.
Mimi sitaki kuamini kabisa hilo jambo. Babangu mchawi vipi?
Na ndio anaoniumiza mimi. Wewe huwezi jua, lazima utabisha, lakini mimi ndo ninakwambia. Na huwa kwenye makundi yale ukiingia kutoka inakuwa ngumu mwanangu.
Kwa hiyo mwanangu, usije ukakaa ukashawishika ukaingia mule.
Unatutia aibu sisi wanao. Hizi tabia umezipata wapi? Umezitoa wapi? Eh? Mbona ufanani kabisa na masuala yako ya kichawi mzee wangu? Eh?
Wewe mbona umekuwa mropokaji sana wewe?
Sio mropokaji mzee, unatutia aibu kiukweli. Tunapopita huko barabarani kila mtu anatuangalia sisi bwana.
Aibu ya nini?
Dunia sasa hivi umeona wapi kuna masuala kama haya ya kichawi? Eh? Unajiingiza katika vitu ambavyo havina hata mpango, havina faida aina yoyote. Vinakusaidia nini wewe?
Sikiliza Mapunda. Eh? Wewe mbona umekuwa namna hii? Ushirikina gani? Nilichokifanya mimi ni mila.
Mila? Mila gani hizo sasa mzee wangu?
Mila ndio.
Kuna mila gani hapa?
We mtoto mdogo hujui chochote ninachojua mimi. We shida yako nini? Shida yako nini?
Kuna mila gani kama hizo mzee wangu?
Umeshikilia bango mtoto wa kiume. Tatizo nini?
Tatizo natutia aibu, vitu tunavyovifanya vimeshapitwa na wakati. Haufanani na vitu kama hivyo.
Sasa sikiliza bwana, mimi sihitaji ugomvi na wewe. Sihitaji kugombana na wewe hata mara moja. Sasa heshima ya Kambale, mtoto ndevu, mkubwa ndevu, mimi katika nyumba yangu sitaki kabisa. Punda.
Kwa hiyo usiambie ukweli.
Ah, sitaki kuambia kweli.
Usiambie ukweli.
Sitaki.
Baba, heshima inatoka wapi katika mambo kama haya? Wewe mwenyewe ndio umeanza kuzivunja heshima.
Unavyotaka wewe?
Unavyotaka mimi nini sasa? Achana na mambo yako, unatutia aibu bwana.
Acha hiyo bwana, acha. Wewe mshenzi sana wewe. Wewe una adabu nini? Unataka tufukuzane hapa nyumbani kwangu? Unataka tufukuzane hapa nyumbani kwangu?
Hiyo ndio shida yako. Ukiambiwa ukweli unakuja juu. Ukiambiwa ukweli unakuja juu, maana yake nini sasa?
Toka zako wewe. Mwongo, toka nenda.
Sawa bana.
Ah, wewe kwenda wewe. Wewe nini wewe unataka kufanya nini?
Ukweli unakuja juu maana yake
Wewe unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini mimi?
nitakufanya nini mimi?
Yule mwanangu mimi wewe inakuhusu nini? Kwenda wewe mnafiki mkubwa wewe. Wewe umekaa pete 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 pete.
Baba, sio kweli bwana.
Nini? Sitaki kuyasikia maneno yako. Sitaki kabisa. Ile mila na yule ni mwanangu mimi. Wewe haikuhusu. Pumbavu mkubwa. Ah, potea. Potea.
Usiambiwe ukweli, ukiambiwa ukweli unalalamika na
Hey! Hey! Wewe sana wewe. Mtoto huyu mbaya sana, anachonga tu. Pepe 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 pepe. Mimi bora ningemtoa sadaka tu. Babu mkubwa. Chezea na mambo ya watu.
Nini tena, mbona unalia? Devota mpenzi wangu, tatizo gani unafanya mpaka unalia?
Kichwa kinaniuma mume wangu,
Devota, sasa kichwa tu mpenzi wangu unachofanya kulia kiasi kama hicho?
maumivu makali mpaka nashindwa kujielewa.
Au kama kuna kitu chochote wakufanyia wazazi wako wewe niambie. Eh?
Hakuna.
Kwa ni kichwa tu. Basi.
Kama ni kichwa dawa zipo ndani, twende nikakupatie.
Tena afadhali nimekuona wewe hapa. Manake nyie, wewe na mume wako mnafanya hiki kijiji kana kwamba cha kwenu nyinyi peke yenu. Sisi tunavyoumia inaonekana kabisa nyie mmelizika na mnafurahia. Kwa sababu nimeshakufuata si chini ya mara moja, si chini ya mara mbili. Nafuata naongea na wewe, zungumza na mume wako, mwambie aachane na hizi habari. Watu wanaumia. Eh? Watu wanapoteza ndugu zao, watu wanapoteza jamaa zao kwa masuala ya kipumbavu. Kwa nini? Eh? Au ina maana mnashirikiana wewe na mume wako? Mnashirikiana?
Mbona unaongea maneno makali kiasi hicho?
Ah, lazima niongee, lazima niongee kwa sababu mara ngapi mimi nimekufuata na kuzungumza na wewe lakini hutaki kuelewa. Eh? Kwa nini usizungumze na mume wako mkakaa chini mkazungumza? Aachane na hizi habari. Zina faida gani?
Mume wangu nishazungumza naye mara kadhaa, lakini anadai yeye hahusiki na ushirikina.
Kwa wewe na wewe unakubaliana naye kwamba hahusiki na ushirikina. Watu wangapi wamekufuata? Watu wangapi wanakuja kwako wakikulalamikia jinsi mume wako anavyowapa watu mateso? Tunapoteza ndugu zetu jamani. Hiki kijiji kitakuwa na maendeleo kwa mazingira kama haya kweli?
Sawa, ndio wanakijiji wanalalamika, lakini mume wangu yeye hahusiki na ushirikina anavyodai.
Kwa maana hiyo, kwa lugha nyepesi tu ambayo naizungumza, maana yake wewe kama mkewe, wewe kama mtu wake wa karibu, umeshindwa kukaa naye kuzungumza naye ili aweze kuacha hili swala, si ndivyo?
Nimezungumza naye lakini anavyodai yeye hahusiki.
Sawa, sawa, ila kaa ukijua kwamba ni sisi binadamu tuna mioyo, sawa, tutakuja siku tutachoka. Tutakapokuja kuchoka, tusije tukaonana wabaya katika hiki kijiji. Mimi nakwambia ukweli. Tusije tukaonana wabaya, maana yake tumechoka. Yeye amekuwa nani kila siku tumzungumziwe yeye amekuwa nani bwana? Maana inawezekana kila siku nyie mmekuwa kina nani? Mimi nakwambia tutachokana. Tutakachokiamua sisi tusije tukalaumiana. Mimi naambieni tumechoka kwa habari kama hizi.
Devota mke wangu. Vipi, mbona unalia?
Hakuna kitu mume wangu.
Usitaki kuniambia ndio hicho kichwa bado kinakufanya mpaka ulie mpaka sasa hivi. Devota, hicho kichwa ni kichwa cha design gani mpaka unaifanya unalia kama hivi? Eh?
Hakuna mume wangu. Kama lingekuwepo ningekwambia.
Kama unanificha mimi, hakuna mtu mwingine yoyote kuja kumwambia hicho kichwa chako. Juu ya swala lako unalolificha. Natambua fika siku zote mficha malazi mauti muumbua. Sasa wewe endelea kuficha hivyo hivyo, utajua mwisho wake ni nini.
Heshima yako mkuu.
Sihitaji heshima yako mzee Kibaya. Kama ungekuwa na heshima ungefuata vile tunavyotaka. Mbona leo kimya?
Mkuu, naomba tu niongezewe muda.
Nimeshakueleza swala la kuongeza muda haiwezekani kabisa. Pia sijaja hapa kujadili na wewe. Nimekuja kukupa maagizo tu. Tunahitaji damu ya mwanao. Sawa?
Ujio wa ghafla wa Devota na uondokaji wake wa ghafla unararua moyo wangu. Kuna nini ambacho kimejificha hapa katikati? Ni kitu gani ambacho mimi nafichwa, ambacho mimi sipaswi kukijua? Na kwa nini baba yangu anaendekeza imani za kishirikina? Mwenyezi Mungu, jaribu kuiangalia familia yangu hata kwa jicho moja tena lenye kusinzia, huenda tukapata manusura yako. Mwenyezi Mungu, naomba tusaidie.
Devota, sitaki uniambie kama una mimba.
Kwani hata kama nikiona mimba kuna ubaya gani mume wangu? Mimi si mke wa mtu.
Devota, hiyo mimba ya nani?
Mbona unaniuliza maswali ambayo yana utata ndani yake? Unaniuliza hii mimba nani? Mimba si ya kwako mume wangu. Mimi naishi na nani humu ndani?
Unasema nini? Devota, usitaki uniambie mimi ndio mimba nimekupa mimi. Huo uongo wako mimi si uhitaji. Mtafute mwenye mimba, mpelekee mimba yake. Hiyo mimba mimi sio ya kwangu.
Hii mimba ni ya kwako. Mimi nalala na nani kitanda kimoja? Nalala na wewe na hapa naishi na wewe. Hii mimba ni ya kwako.
Haijalishi hata kama tunalala kitanda kimoja, haijalishi Devota. Mpelekee mwenye mimba mimba yake. Kuna mtu nahisi utakuwa ndo mwenye mimba hiyo, mpelekee mimba yake.
Aya, niambie hii mimba ya nani kama si ya kwako wewe mume wangu?
Hivi Devota, kwani wewe unataka mimi unataka nikufanyie nini ili niamini kama mimi kweli nakupenda? Eh? Yaani umeona mimi haitoshi, umeenda kutembea na watu wengine amekujaza mimba, si ndio? Eh? Mtafute mtu akupa mimba, umwambie umpelekee mimba yake. Bila hivyo humu ndani tutakuwa hakukaliki humu. Unanielewa Devota? Nitakuvuruga Devota, nitakuchanganya changanya.
Usifikie huko mume wangu. Usifikie huko.
Devota, nataka nijue hiyo mimba ni ya nani.
Kwani hutaki kuniamini hii mimba ni ya kwako mume wangu?
Hutaki kusema, si ndio? Nisubiri.
Utaniua mume wangu. Nakupenda. Mimba ni yako.
Niambie mimba ya nani? Devota ni mimba ya nani? Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, mimi sina uwezo wowote wa kumpatia mwanamke ujauzito. Na Devota anaambia sasa hivi ana mimba. Na sijui hiyo mimba hiyo kaipata vipi au kwa namna gani. Wakati mimi dokta nilipoenda hospitali aliniambia sina uwezo wowote wa kumpatia mwanamke yoyote ujauzito. Na vipimo kabisa vilidhihirisha hivyo, kwa sababu ile ajali niliyopata ni kubwa sana mzee wangu. Hivyo cha kushangaza, Devota leo hii anakuja kuniambia yeye ni mjamzito. Devota, nataka niambie ujauzito huo ni wa nani? Na mzee wangu tangu tupo nyumbani Devota nagombana naye kuhusu hilo swala. Hataki kuniambia ujauzito huo kaupatia wapi na ujauzito wa nani. Hivyo basi mimi nimekuja hapa mbele ya wazazi wako, ya baba yako na kaka yako, ueleze ukweli huo ujauzito ni wa nani.
Hizo dharau bwana mdogo, hizo ni dharau. Huyu mke wako wewe, mnalala kitanda kimoja wakati wote unaye, unakuja kuniuliza mimi baba yake, baba yake, eti nimuulize mwanangu mimba hii ya nani? Wewe si umekuja kutukana watu hapa?
Hapana mzee, sina maana hiyo. Devota yeye mwenyewe anajua ukweli. Hivyo basi Devota, hebu waambie wazazi wako ukweli halisi ili wapate kufahamu na wao.
Wewe umekuja kutukana bwana, matusi hayo ishia hapo hapo. Ala,
Alafu shemeji, mimi ninachokiamini kwamba daktari mkubwa katika hii dunia ni Mwenyezi Mungu peke yake.
sawa sawa,
Au madaktari ambao wamekuambia kwamba wewe hauna uwezo sijui wa kumpa mtu mimba na nini. Mungu ndio daktari.
Ndio.
Kwa nini usifurahie kwa neema ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia?
Eti.
Hapana, hapana shemeji. Sio kama ndo hivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kama anatoa neema tangu awali, kwa nini asitoe neema zake? Ila sasa hivi Devota baada ya kuja huku tena anarudi nyumbani kwangu, anarudi na ujauzito. Nataka kujua ujauzito wa nani? Devota, nadhani unanijua vizuri.
Hebu usiwe na hasira, usitumie hasira. Devota, hebu zungumza. Mimi nakujua vizuri dada yangu. Hebu zungumza.
Ambie ndugu zako.
Devota, zungumza, zungumza, tuliweke sawa. Lakini ukiendelea kulia inakupa isaidii kitu. Zungumza, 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 mweke sawa mume wako. Au unaogopa baba?
Sawa sawa.
Zungumza.
Kaka. Mume wangu. Kaka. Mimi sio mume wangu.
Mmesikia? Mmesikia? Waambie ndugu zako wajue sasa. Hiyo mimba ni ya nani?
Kaka, mimba ya baba kaka.
Devota.
Nana huko. Hayo matusi, hayo matusi, hayo matusi. Na mimi navunja kikao. Basi.
Kaka, baba lini baka?
Devota.
Ogopa kusema.
Natumaini sina tena muda wa kupoteza. Kama ukweli mshaujua. Devota kuanzia sasa hivi sio mke wangu tena. Na hapa ndo nyumbani kwenu ushafika.
Mume wangu nisamehe.
Subiria mizigo yako inakufuata. Iwe mwanzo na mwisho kuja nyumbani. Hapa ndo ushafika kwa wazazi wako. Na mimi sina tena muda wa kupoteza.
Nisamehe mume wangu. Na mimi msamaha kwa mume wangu. Kaka, nimeumbuka. Kaka, napata aibu kaka. Kaka, mume wangu kaniacha kaka.
Basi nyamaza.
Napata aibu kaka.
Nyamaza. Hata ukilia isaidii kitu, kwa sababu kutokea imeshatokea. Nilikwambia baba yako ana imani za kishirikina, nilikwambia tangia awali.
Niko samehe. Nitaweka wapi uso wangu kaka? Nitaweka wapi sura yangu?
Kwa nini umeamua kunivua nguo kiasi hicho? Kwa nini umeamua kunifedhehesha kiasi hicho? Kwa nini umeniaibisha kiasi hicho ndugu yangu? Nyuso zetu tutaziweka wapi sisi hapa? Kwa nini umefanya maamuzi pasipo kushirikisha akili zako? Kwa nini umekurupuka kufanya maamuzi? Kwa nini mdogo wangu? Eh? Kwa nini unanipa adhabu mimi? Kwenye kijiji watu watatuonaje sisi? Wanakufikiriaje wewe? Wanamchukuliaje mzee wetu? Eh?
Kaka, nisifanye makusudi kaka. Wala sikuwahi kufikiria kama mume wangu mzazi anaweza akaweza kunibaka.
Kukubaka.
Na hiyo aibu unaizungumzia nahisi kwangu ni mara mia yake.
Sikia Devota, nikwambie. Naomba unisikilize afu naomba unielewe. Sawa? Kama ulikuwa unajua haya yote, kwa nini usingenishirikisha mimi kaka yako? Ili mradi tuweze kuona ni jinsi gani naweza nikakusaidia. Umeamua kukaa nalo kimya, maana yake nini Devota? Eh? Angalia kilichotokea, tunaweka wapi sura zetu sisi? Imeshatokea, usilie, umeshaachika. Mimi nilikuwa tunaishi kwa furaha, kijana wangu tu mstaarabu. Angalia tutaziweka wapi nyuso zetu sisi?
Nahisi kwangu ni mara mia moja. Kwa maana sijui hata uso wangu nitauweka wapi. Sijui nitatazama wapi katika hii dunia. Natamani kufa tu. Tamani chochote kile. Nimedhalilika.
Tuzo nyinyi? Eh? Kitu gani hasa ambacho mmepata au mmefaidika na nini baada ya kumpotezea maisha yake dada yangu? Baada ya kumpotezea dira ya maisha yake dada yangu, mmepata nini? Eh? Kutokana na masuala yenu ya kipumbavu, uchawi wenu wa kipumbavu ndio mnamtesa ndugu yangu kweli?
Wewe kuwa na adabu wewe.
Niwe na adabu vipi?
Haya mambo yote sisi tusiite upumbavu, upumbavu vipi?
Ni ya kipumbavu, ni ya kipumbavu. Wewe unaona kuna faida gani hapa? Kuna kitu gani cha faida ambacho nyinyi mnakipata?
Alafu mambo ya mdogo wako mimi hayanihusu. Sawa bwana? Hayanihusu mambo ya mdogo wako. Nenda kamuulize baba yako. Sio unakuja kuniuliza uliza mimi hapa.
Sikia bwana. Hayo mambo mlipaswa mfanye nyinyi na babangu mimi. Sio na dada yangu. Dada yangu hahusiki na chochote. Kwa nini mnamtesa yeye? Kwa nini mnamharibia maisha yake? Mmemfanya mpaka ameachika kwenye ndoa yake. Eh? Kweli? Amekosea nini yeye?
Wewe ndio maana nakwambia nenda kamuulize baba yako. Wewe hicho kijambo kidogo tu, kidogo tu. Eh?
Hili ni jambo dogo.
Eh? Huyo mdogo wako ni mzima, ana afya, anapumua. Una kazi ya kulalamika. Je, tungemla nyama?
Una roho ya kibinadamu wewe? Eh? Yaani mtu ameachika kwenye ndoa yake, sawa? Alafu unasema hili ni jambo dogo kweli?
Hicho ni kijitatizo kidogo. Sisi ndugu zetu tumewala nyama. Na wengine tumewapiga makafara mazito tumewazika.
Eh?
Eh? Wewe mtu mzima anapumua na kazi tu ya kuongea tu unaongea ongea tena wewe ujasiri sijui unautoa wapi wewe.
Sikiliza nikwambie, huo ushwaini na upumbavu ambao mnaufanya, jueni kabisa yana mwisho wake. Hakuna marefu asokuwa na ncha. Mungu atakuja atawaumbua, mimi nawaambieni kweli.
Sasa nakwambia hivi, huu si upumbavu. Nisikilize kwa makini. Hiyo tabia yako kukutana na mimi na kuniambia habari hizo iwe mwanzo na mwisho. Na kutoka huko kote unakotoka unakuja hapa iwe mwanzo na mwisho. Endapo ukiendelea nitakufanya kitu kibaya. Na hapa ninavyokuambia, nikiingia ndani tu nikitoka, muda mfupi ujao na kugeuza paka. Sasa kama wewe jasiri, endelea kubaki hapa nikugeuze paka mweusi.
Sikiliza, mganga mkuu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Huwezi kunifanya mimi kitu cha aina yoyote. Nyinyi
Baki sasa. Sawa, haina shida. Ngoja niingie ndani.
sio wajanja, nyinyi sio wajanja, nyinyi mnajifanya ninyi babu kubwa kijiji kizima mmekitawala nyinyi. Endeleeni, hapo mtaona mwisho wake ni nini.
Kama wewe unajifanya mjanja, kaa hapa nikugeuze paka, mbona unaondoka?
Endeleeni. Mgeuze mke wako hapo ndio utaona kama ni mazuri au ni mabaya. Mgeuze mke wako.
Wewe, sisi ndo watu wa kijiji hichi. Unatuambia nini sisi? Angalia. Na huyu mtoto akiendelea kuongea ongea mimi namgeuza paka mweusi. Na mambo yote kayataka babake, alikuwa mbishi mbishi. Tunaambia tumtoe kafara huo, sijui nini nini.
Nafikiri nilikwambia kwamba baba yako ni mshirikina. Nafikiri umeamini, ila nakwambia mwanangu, umsamehe, huyo ni baba yako, huyo ni baba yako. Na mimi pia nitatia nguvu katika swala hili, mambo ya kishirikina achane nayo. Pia na wewe unatakiwa kumsamehe baba yako.
Lile jambo tulikuwa tunalisubiri muda mrefu kwa mzee Kibaya ameshalitekeleza.
Vizuri mkuu.
Kwa muda mfupi natakiwa tuvumilie mpaka hapo mtoto atakapozaliwa ili tuweze kumla nyama. Sawa?
Ndio mkuu.
Lakini kuna jambo moja limejitokeza la ziada.
Lipi mkuu?
Kama unavyoona, Kilingeni tumebaki wachache sana. Wengi wamefariki, wengine wamepewa adhabu ya kifo, na wengine muda wao wa kuishi ulikuwa umefika, wamekufa. Tumebaki wachache mno. Kwa hiyo inabidi ufanye jitihada wewe upate washirika wengine watatu, na nyinyi mpate hata wawili wawili, ili tuwe wengi.
Sawa?
Ndio mkuu.
Umefuata nini katika hema yangu? Eh? Umefuata nini katika hema yangu?
Unaona? Mwisho ubaya aibu. Mungu kaishamfedhesha, sasa kakauka bado zamu ya watu wengine.
Na bunge la mama.
Yaani na wataanguka hapa kijijini wote. Wanga wakubwa. Mmoja mmoja. Sana Mungu kamfedhehesha.
Devoto na Mapunda, nyinyi ni wanangu. Pamoja mkubwa hakosei kwa watoto, lakini mimi nakiri makosa, kwani mimi ndilo nimembaka mwanangu Devota. Nimembaka kwa shinikizo kwenye chama chetu cha uchawi. Mwanzo walinilazimisha nimtoe Mapunda sadaka, lakini niliposhindwa kumtoa Mapunda ndipo nilipoambiwa nitembee na mwanangu Lakini donda lile mkubwa akanambia tembea na mwanao, mimi nitakuponyesha. Ndipo nilipomwandikia barua Devota aje nitembee naye nikamtibiwe mwanangu pone. Leo naomba radhi wanangu, naomba mnisamehe. Mwisho wa ubaya ni aibu. Kuanzia leo natamka rasmi kwamba wanangu, nimeacha uchawi, nimeacha mambo yote ya kishetani. Naomba mnilee wanangu, mimi ni baba yenu, nimekuwa mtoto kwenu, naomba mniwie radhi, nimekosa.
Mungu baba, haina sababu ya kulia, kwa sababu kama swala kutokea limeshatokea, hakuna mtu akuweza kumtupia tena lawama. Mimi kikubwa tu ambacho nataka nikwambie kwamba mimi nimekusamehe kutoka ndani ya moyo wangu, mimi nimekusamehe. Lakini kumbuka nilikwambia mzee wangu, hakuna faida ya uchawi. Uchawi hauna faida yoyote zaidi ya hasara. Ona, umepoteza marafiki, unapoteza na ndugu. Hivyo kitendo ulichomfanyia Devota ni kikubwa, ni kibaya, lakini yote kwa yote hatutaki kuyakumbuka hayo. Mimi kikubwa tu nimekusamehe. Devota, huyu ni baba yetu, huyu ni baba yetu, hatuwezi kumbadilisha na kitu chochote. Binadamu sisi tumeumbwa na vitu viwili, tunakosea lakini pia tunasahau. Mtu akisahau ni wajibu wetu sisi kama wanadamu kuweza kumkumbusha, na mtu anapokosea akajua kosa lake na akaomba msamaha, basi hatuna budi kuweza kumsamehe. Msamehe baba, msamehe. Maadamu amejua kosa lake na amelitubia, basi msamehe. Ndio baba yetu.
Devota,
Naomba msamehe.
naomba radhi mwanangu, naomba unisamehe yaliyopita, si ndwele tugange yajayo. Mimi nimeshaacha uchawi jamani, nimeshaacha uchawi mimi, nimeacha mwana wangu, nimeacha mimi, nimeacha mimi.
Nimekusamehe baba.